Hii ni Amka na BBC, lakini kwanza muktasari wa habari na Hamida Abubakar.
Asante sana Roncliffe. Ndege iliyokuwa na watu 6 imeanguka kusini magharibi mwa jimbo la Somalia na kuwaua watu wote waliokuwa ndani. Robert Kiptoo na taarifa zaidi.
Ndege hiyo ilianguka katika mji wa Bardale wakati ilipojaribu kutua katika uwanja wa ndege mjini humo. Ndege hiyo inamilikiwa na kampuni ya African Airways kutoka Kenya na ilikuwa imebeba misaada ikiwemo dawa na neti. Waziri wa uchukuzi wa eneo hilo Hassan Hussein Mohamed ameiambia BBC kwamba wawili waliofariki ni raia wa Somalia na wengine wawili ni raia wa Kenya. Mohamed ameongeza kuwa uchunguzi unaendelea ili kubainisha chanzo cha ajali hiyo.
Hazina ya Marekani imesema itakopa dola trilioni 3 kati ya mwezi Aprili na Juni ili kukabiliana na kupambana na uchumi wake ulioathirika kufuatia janga la korona. Hii ni zaidi ya mara mbili ya kiwango kilichokopwa awali kwa mwaka mzima. Fedha hizo zinahitajika kufadhili mipango ya serikali ya kukabiliana na majanga kwa watu binafsi na biashara. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 1,000 wamefariki kutokana na ugonjwa wa maradhi ya COVID-19 nchini Marekani ndani ya masaa 25 iliyopita. Mamia ya watu nchini Honduras wamefunga barabara kuu kuzuia mazishi ya watu waliofariki kutokana na maradhi ya COVID-19. Takriban watu 300 waliweka vizuizi barabarani kwa kutumia mawe na kuchoma matairi katika barabara inayounganisha mji mkuu wa Tegucigalpa na mkoa wa mashariki wa Olancho. Watu hao wameviambia vyombo vya habari kuwa wana hofu kuambukizwa na jamaa za wanaowazika.
Hatutaki Rais Juan kutuma watu kuja kuzikwa katika makaburi haya kwa sababu wao wameambukizwa na tuna familia hapa. Hatutaki kuambukizwa kwa sababu yake.
Utafiti uliofanywa na madaktari wa Ufaransa umeonyesha kuwa virusi vya korona vilikuwepo nchini humo tangu mwishoni mwa Disemba, wiki 4 kabla ya kisa cha kwanza kurekodiwa rasmi. Hospitali moja mjini Paris ilikagua upya sampuli za zamani za vifaa vya kupimia kutoka kwa wagonjwa wa nimonia ambao hawakuwa wanaugua virusi hivyo, lakini walitaka tu kujua iwapo waliwahi kuugua maradhi ya COVID-19. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakar. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Roncliffe Odit nikiwa hapa Nairobi. Tuanze na taarifa yetu kuu asubuhi ya leo. Shirika la Afya Duniani WHO limewasihi watu wasiweke imani katika dawa za kienyeji ambazo hazijafanyiwa majaribio ya kitaalamu kutibu virusi vya korona. Tamko la WHO linakuja wakati ambapo viongozi wanne wa Afrika wameagiza dawa ya kienyeji ambayo rais wa Madagascar amedai inatibu korona. Robert Kiptoo na taarifa hiyo.
Dawa za kienyeji ambazo mara nyingi hutengenezwa kutoka kwa mimea zina umuhimu mkubwa sana katika sekta ya afya barani Afrika. Shirika la Afya Duniani WHO linatambua umuhimu wa dawa hizi, lakini limetoa onyo kali kuwa kwa wakati huu sio jambo la busara kutegemea dawa hizi za kienyeji wakati kila mtu duniani anajaribu kutafuta tiba ya virusi vya korona. Shirika hilo la WHO limesema kuwa ni muhimu kwa dawa zote ambazo zinatumiwa kutibu kufanyiwa majaribio ya kina na kutoa onyo kuwa habari zinazosambazwa kuhusu dawa hizi za kienyeji huenda ikawapotosha watu kwa kuwafanya kuwa na imani na dawa ambayo haijafanyiwa majaribio na wataalamu. Hata hivyo, ujumbe huu wa Shirika la Afya Duniani umepuuzwa na baadhi ya viongozi wa mataifa ya Kiafrika. Marais wa Tanzania, Jamhuri ya Kongo, Guinea Bissau na Equatorial Guinea wote wameamua kutuma ndege za mashirika yao kwenda nchini Madagascar ili kusafirisha dawa ya kienyeji iliyofumbuliwa nchini humo na kudaiwa kuwa ina uwezo wa kutibu virusi vya korona. Hata hivyo, shirika hilo la WHO limeonya kuwa dawa hiyo inayodaiwa kutengenezwa nchini Madagascar haijaidhinishwa na wataalamu wake. Nchini Marekani, Wizara ya Fedha imesema kuwa itaomba zaidi ya dola trilioni 3 kati ya mwezi wa 4 na Juni mwaka huu ili kukabiliana na mdororo wa uchumi uliosababishwa na virusi vya korona.
Waziri wa fedha nchini humo amesema kuwa mkopo huo unahitajika ili kufadhili miradi ya serikali ya kuwasaidia raia wa nchi hiyo na biashara zilizoathirika. Mwaka uliopita, wizara ya fedha nchini Marekani ilikopa zaidi ya dola trilioni 1.3 na kiasi cha sasa ni 100% zaidi ya kiasi ambacho serikali ilikopa mwaka uliopita.
Taarifa yake Robert Kiptoo. Tuelekee nchini Uganda ambapo sasa ni sharti kila mtu nchini humo kuvalia barakoa akiwa maeneo ya umma. Hiyo ni mojawapo ya maagizo ambayo Rais Yoweri Museveni ametoa wakati akirefusha kipindi cha kufungiwa nyumbani kwa siku 14 zaidi. Lakini kando na sheria hizo kali za kuvaa barakoa, masharti fulani yamelegezwa kama anavyoripoti Isaac Mumena akiwa Kampala.
The other safeguard in this is that we are going to make it mandatory.
Njia nyingine ya kujikinga sasa ni kwamba lazima kila mtu anapotoka nje ya nyumba yake kwenda sehemu ya umma ni sharti avae barakoa wakati wote, ambayo inafunika pua na mdomo. Kila mtu anayekwenda sehemu ya umma ni lazima avae barakoa ya kawaida, sio madaktari. Hii ni kwa sababu virusi vinatoka kwenye mate.
The virus rides on the droplets.
Ni Rais Yoweri Museveni wa Uganda akihutubia taifa jana usiku na kuhimiza kuvaa barakoa kote nchini, ikiwa siku 45 za zuio la mwanzo la kukaa nyumbani limemalizika leo tarehe 5, ambapo amelegeza kidogo baadhi ya masharti aliyoweka mwanzoni. Miongoni mwa hayo, ameruhusu maduka ya jumla kufunguliwa kuanzia kesho Jumatano, maduka ya vifaa vya ujenzi, makampuni ya bima, garaji na kuruhusu kampuni zingine muhimu na wafanyakazi wa sekta muhimu wakiwemo mawakili. Rais Museveni ameongeza kwamba zuio la watu kukaa nyumbani limesaidia sana kudhibiti maambukizi ya virusi vya COVID-19 na hivyo kuongeza siku zingine 14 ikiwemo usafiri wa umma, magari ya watu binafsi kama anavyoelezea tena.
These are the big measures we took at the beginning of the
Masharti mengine makubwa niliyoweka mwanzoni mwa janga hili, ikiwemo kufunga shule, mikusanyiko, ibada na mengineyo ambayo sikuyasoma, yataendelea kubakia kama yalivyo kwa siku 14.
in place. What I have not read here remains in place.
Raia wa Uganda ambao wamekuwa nyumbani kwa muda wa siku 45 bila kutoka kufanya kazi zao za kila siku zinazowaletea kipato wana hisia tofauti.
Watu wataendelea tena kuumia kwa ajili wengi wao kufanya kazi ambazo ni za kibinafsi na usafiri kwenye hizi magari za kawaida za daladala au mateksi, na kwa hivyo naona kwamba usafiri utaendelea kuwa wa hali mbaya sana, watu wataumia, wengi wao ambao hutumia hizi mateksi au matatu kuelekea kule kazini kwao au town watapata matatizo kwa usafiri.
Niseme pande ya Nsangi wote au bado pata chakula. Sasa kama wanasema 2 weeks ingine ndio hapo watu wanaenda kufa. Sasa hapo kitu tunaenda fanya, alafu fadhali tunaenda tembea na mguu tuingie town tukalie kule tu. Kwa juri sasa hakuna kitu cha kufanya. Kwa juri tumetulia nyumbani tukangoja kila kitu, hakuna chakula hizo mwenyewe mwenye walituambia wanaenda tugawia, tujapata. Naona tumatukalia tu kukalia. Sasa hata kitu mwenye tunakula yote imeisha.
Mpaka sasa Uganda ina wagonjwa wa virusi vya korona 89 huku 55 wamepona na kurudi makwao. Rais Museveni amewasifu madaktari na wauguzi walioko mstari wa mbele na kusema sasa wako katika harakati ya kutafuta chanjo ya virusi hivyo.
Naam, taarifa ya Isaac Mumena kutoka nchini Uganda. Na sasa moja kwa moja katika makala maalum hii leo tunaangazia wahudumu wa afya na jinsi ambavyo wao wamejiweka mstari wa mbele. Je, wako salama? Tunaye katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi wa kliniki nchini Kenya, George Kibore, katika laini zetu za simu. Karibu sana Bwana Kibore. Swali la kwanza ambalo kila mtu anajiuliza ni je, wafanyikazi wa afya ambao wao ndio wako mstari wa mbele, wakiwa wale unaowakilisha katika chama chenu, je, wamepewa vifaa vya kutosha ili kujilinda dhidi